Nataka nikwambie mtazamaji wa Supa TV, ukweli ni kwamba katika nchi ya Tanzania tunao ma legend ambao wameacha legacy kwenye mpira wa nchi, lakini pia tunao ma legend ambao wameacha legacy kwenye klabu ya Yanga. Mmoja wapo tunaye hapa ni Mohamed Hussein Chinga One, Chinga moja. Huyu ndio mwanadamu pekee toka kuumbwa kwa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, toka Tanganyika, amefunga magoli 26 katika ligi ya Tanzania bara kwa wakati wake. Ndio historia pekee ambayo haijavunjwa na wachezaji wowote wawe wa kigeni hata wazawa. Mohamed Hussein Chinga One, kwanza pole na safari, lakini pia hongera kwa kufika Arusha salama.
Nashukuru sana, asante sana ndugu mtangazaji.
Hapo baadaye wananchi vijana wako kabisa watakuwa wanakabiliana na Coastal Union Mangush katika mchezo wa fainali wa kukamilisha msimu wa mashindano katika nchi yetu. Tayari ni mabingwa mara 28 Yanga yako, tayari mna ngao ya jamii katika kabati lenu. Imebaki shughuli moja ambayo ni ya leo. Unaona nini leo kwa upande wa klabu ya Yanga katika mchezo mkubwa ambao tutashuhudia hapo baadaye katika dimba la Sheikh Amri Abeid ambalo wewe una uzoefu nalo kwa miaka mingi?
Mimi nasema gemu ni dakika 90 na mechi ya leo ni mechi tafu kwa sababu wale nao wanakuja wanasema wameshapoteza kwenye ligi, tumewafunga. Kwa hiyo na wao wanasema na sisi lazima tushinde. Lakini mimi nina uhakika na timu yangu, kikosi changu kiko vizuri na nina uhakika kuibuka kwa washindi leo.
Leo tayari una matumaini makubwa kupata ushindi wa klabu ya Yanga. Na jana tulipata nafasi ya kuzungumza na mwalimu wa klabu ya Yanga kwenye press na waandishi wa habari, alizungumza mambo mengi na akasema Yanga kwa ubora wetu, tukiwa kwenye ubora wetu na tukaongeza na tulichojifunza kwenye uwanja wa mazoezi, tuna nafasi ya kupata matokeo. Ukatazama Yanga kwa msimu kwa ujumla kiufundi, ni Yanga daraja gani ambalo wewe umecheza Yanga muda mrefu?
Mimi nasema kikosi cha Yanga sasa hivi ni kikosi bora. Kina wachezaji mahiri na wachezaji ambao wanajitambua. Kwa hiyo mimi nina uhakika sana na mechi ya leo kupata matokeo mazuri.
Tutakutafuta Dar es Salaam tuongee na wewe kuhusu na Yanga, lakini kwa sababu tuko Arusha, nataka uniambie kiatu kimekwenda kwa George Mpole baada ya goli 17 cha NBC Premier League na Mayele alishinda goli 16. Kulikuwa kuna ushindani mzuri sana wa nafasi ya ushambuliaji. Wewe ni eneo lako la kazi, unataka uniambie nini kwa Fiston Mayele pamoja na George Mpole ambao tayari George Mpole amechukua kiatu na Fiston Mayele ameonyesha heshima ya kumpost kwenye mtandao wa Instagram, George Mpole kumpa heshima ambayo hatujazoea matukio haya kwenye mpira wetu wa nchi.
Unajua sasa hivi kwanza fursa, wachezaji wetu wana fursa nyingi na mitandao kama unavyojua mitandao watu wanaposti vile vitu muhimu. Mimi nasema kweli walikuwa na ushindani, lakini katika ushindani lazima mmoja awe mshindi. Kwa hiyo mimi nawapongeza wote wawili kwa jinsi walivyokuwa wanapambana kupambania kiatu cha dhahabu.
Mambo ya ndani, Yanga amemaliza msimu, tunakwenda kimataifa. Tetesi ni nyingi za usajili, lakini wewe unafikiri rai yako nini kwenye dirisha hili la usajili ya sasa kuelekea kwenye mashindano ambayo makubwa zaidi kwenye medani ya Afrika kwa klabu ya Yanga?
Mimi nasema kwa klabu ya Yanga kikubwa ni maandalizi, wafanye maandalizi mapema na walimu wameona mapungufu ya timu kama timu, ni sehemu gani ya kuongeza watu, na hilo swala linaendelea na liko sawa sawa. Kwa hiyo mimi nawaachia walimu waendelee na kazi yao.
Kijiji bila wazee ni viduku, suruali chini ya maeneo fulani hivi. Kijiji bila wazee. Huyu ni legend ndani ya klabu ya Yanga. Leo napata nafasi ya kuzungumza naye. Nataka uniambie neno la mwisho moja ni kuache uelekee nyumbani, uelekee kwenye maisha ya kupumzika. Yanga anakwenda kwenye uchaguzi sasa. Kitu kingine kikubwa sana, project kubwa nyingine hiyo. Yanga pia na project ya kufanya usajili wa kitehama wa kisasa, si ndio? Una rai gani kwa wananchi sasa kuitikia mambo yote ya klabu kwenye msimu huu?
Mimi nasema wanachama wajitokeze kwa wingi, waingie kwenye hii wanachama, yani ni kujisajili kwenye mabadiliko.
Kujisajili
Na haya mabadiliko ni mazuri sana. Mimi naomba tuwaunge mkono viongozi wetu, twende tukafanye letu jambo.
Uchaguzi mkuu unakuja Yanga.
Uchaguzi mkuu unakuja na tushiriki kwa pamoja na watu wajitokeze kwa wingi wajisajili.
Huyu ni Mohamed Hussein Chinga One, legend wa mpira nchini, ndio mfungaji mwenye rekodi kubwa ya magoli 26 kwa msimu mmoja. Nikwambie hakuna goli la penalty katika goli 26 hizo. Hayupo mwanadamu mwingine alirudia. Kwangu mimi huyu ni ufunuo wa washambuliaji wa kisasa leo. Tutakutafuta Dar es Salaam baba, tuongee mengi kwa kuwalisha wananchi na Watanzania kuhusu wewe. Asante.
Asante sana, nashukuru.
Nikutakie furaha katika jiji la Arusha. Mimi ni Isike, nyuma ya kamera ni Abu Ramadhani, na hii ni Geneva ya Afrika, Arusha. Tupo Supa TV kwa habari zote za malegend kama hivi. Chumba ni kimoja tu, chumba hicho ni Supa TV.